Akasema hivi, kanisa linalosema ukweli kujaa. Juzi nilikuja kugundua Magembe kavamiwa. Yaani hiyo ni juzi tu. Mimi ni shabiki wa Magembe namba 1. Yaani wakati na Magembe umevamiwa bro, rudi magotini. Mzee Magembe baba yangu wa kiroho, sijawahi kuongea tangu ametoka TAG. Ngoja niwaambie ukweli sasa. Magembe kavamiwa. Unanisikia? Unanisikia brother? Mzee Magembe amevamiwa. Kilichomvamia Magembe ni kidude kidogo kinaitwa theodist. Anaamini yeye ni mtakatifu kuliko watu. Yaani yeye anaamini mtakatifu kuliko mtoka mbali, mtakatifu kuliko TAG wote, mtakatifu kuliko makanisa yote. Sasa ngoja niwape siri. Mnaona mzee Magembe yule? Mnaona hiyo kanisa anatumika nayo hiyo? Akienda vibaya watamuua. Kashakamatwa mzee. Hana muda wa maombi, kumbuka amezeeka. Akijichanganya kufunga siku 20 anakufia huko. Sijui mnanielewa? Mzee kavamiwa tayari. Kwa sasa Magembe ategemei Roho Mtakatifu aamue, anategemea theology, anategemea mihemko na misimamo. Sijui mnanielewa? Yaani yeye kwa sasa mzee Magembe ana misimamo. Hana. Jamani, nimeona mnaompenda Magembe kama mimi, muombee arudi. Sikiliza niwaambie, kufia TAG si kwamba mbinguni uendi. Kufia KKKT kama ni mcha Mungu mbinguni uta. Kama ingekuwa sio hivyo, lile andiko lingefutwa. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, lakini na wao yanipasa kuwaleta. Mzee Magembe kavamiwa. Mwombeeni Magembe. Moment ukiona we ni perfect kuliko wote, imekula kwako. Kwani kilichomsababishia Mama Ellen White asionekane wa maana ni nini? Kwani William Miller kilichomkuta ni nini? Sio tu theodist. Kwani Wasabato Masalia si kama Magembe? Wasabato Masalia walisema wao ndo wanamjua Mungu kuliko Wasabato wengine, na Mungu amewatuma kuufikia ulimwengu kwa ujumbe wa malaika watatu. Wakachukua Biblia. Dada, wewe si msabato mwenzangu? Nyanyuka upunge mkono baba. Wewe ni mwenzangu. Wakaenda airport wakasema Mungu amewatuma waende wapi? Nchi za ng'ambo. Waliishia wapi? Segerea. Theodistic. Kwani Siloamu, yani mzee Magembe alikofikia, akiendelea hivyo miaka 3 na Siloamu kitu, hamwezi kuniamini leo, mtaniamini nitakapotokea. Siloamu yule baba alikuwa mtakatifu mzuri tu, ila kiu ya haki ya Mungu inavyozidi kuwa kubwa ndani ya mtu, anataka ajue kila kitu. Wakati andiko linasema yaliyofunuliwa kwetu ni ya kwetu na watoto wetu, yaliyo ya siri ni ya nani? Yule baba wa Siloamu akataka ajue kila, akaenda kuomba. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akatoboa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Akakutana na shetani amevaa mabawa meupe baba, yana meta meta. Akamwambia, mimi ndiye nilikuwa nasimamia birika la Siloamu, hebu tazama wanavyochovya watu wanapona. Yule Mungu wa pili akaitikia, ndio, kuanzia sasa nimekupa mamlaka, nenda uguse watu wapone. Wakiwagusa.
Na ndo alipotoka kwenye maombi, kama mnakumbuka pale, kama Afrika sana pale alikokuwa anakaa, mnakumbuka lile kanisa, ukikanyaga mlangoni umepona. Yule Elia yule, Mungu wa pili yule, ukakutana na yule Bwana uso kwa uso, una hela umepata. Alikuwa anagawa hela, zipo zimeletwa na wanaleta watu. Sasa amekutana na mfalme wa dunia, amemtajirisha, amempa uwezo wa kuponya. Mwaka wa pili, wa tatu, huyu jamaa akikutajirisha anataka umtukuze yeye. Mwaka wa tatu akaanza mpya, mimi nina uwezo kuliko wanadamu wote duniani, Mungu amenitukuza. Kuanzia sasa tutavaa mavazi meupe tu kama ishara ya utakatifu, kama mnakumbuka. Ikaenda akatoka kwenye kuwa mtumishi wa Mungu.